Tunaingia wakati mwafaka huku tukielekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanatafuta vigezo vya mashindano hayo kuchezwa zaidi kwenye eneo lao. Azam inatupeleka kwenye vigezo vya AFCON kuwa recommended kuchezwa Tanzania. Na Watanzania wote mnajua kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hamasa kwenye michezo, si michezo hata sanaa, lakini nataka kuzungumzia michezo na hasa mpira miguu, ambako rais yeye mwenyewe amekuwa akijenga tabia ya kuhamasisha wachezaji, kwa sababu kwenye eneo hili rais wa awamu ya pili hayati Dr. Mwinyi aliwahi kusema kichwa chetu Tanzania imekuwa ni kichwa cha mwendawazimu, lakini maboresho yameendelea hivyo miaka hadi ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ameona aingie yeye mwenyewe kwa kuhamasisha wachezaji kufanya vizuri viwanjani, na tumeanza kuona ndani ya awamu ya sita kutoa vilabu vinavyocheza kombe la dunia mpira miguu na michezo mingine. Hongera sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo nimekuwa na tabia kualika Ikulu, kukaa nao na kuwapa nasaha, lakini pia kwenye michezo ya kimataifa timu zetu wakilishi kwenda kwenye michezo ya kimataifa kutoa motisha kwa wanaofunga kwa kila goli. Hiyo yote hii zote zile ni mbinu za kuhamasisha kwa maendeleo ya mpira miguu. Lakini basi tunapocheza haya huku ndani kuna kipengele cha waamuzi. Yaani nataka kusema waamuzi wamebadilika sana sasa hivi, wanafanya kazi yao vizuri sana ukilinganisha na huko zamani. Mimi waziri nimeweza kuongoza mpira muda mrefu, lakini wakati huo kulikuwa na timu zinakuwa ndio zinalengwa, huyu huyu huyu, basi popote anapokwenda au maagizo hiyo lazima ishinde, kama shindaji mtajua wenyewe. Na kulikuwa tuna agizo mzito bwana, hiyo timu ile ishinde. Sasa imeshindaje? Kunakuwa kwenye changamoto. Ndio kwenye kamati ya Bandari Mtwara ishinde, lakini nakuja timu hiyo lazima Bandari ashinde, afu ndio katibu wa kamati ya Bandari ishinde. Unafanya unashindwa kabla, na wameweka watu ile kusimamia na kwamba ile lazima ishinde, yaani pointi ile ipatikane, azipate nani ile sitaki kusema. Sasa tunakwenda na mtambo ambao unaenda kuongeza uwezo wa marefa wetu, jitihada za marefa wetu katika kusimamia mpira. Sasa hivi at least refa akija una uhakika atachezesha mpira kwa haki na uwazi. Tunaondoa hizo human error. Ndio tumeleta mtambo VAR, na katika hili lazima tuwapongeze sana Azam Media Limited kwa kutumia fedha yenu kununua mtambo ule mkubwa ulioko pale umepigwa chapa Azam TV. Kuna mashine ziko ndani nimeziona. Hongera sana, hongera sana. Itakuwa imekamilisha, imeondoa sasa ugumu na mashaka ya baadhi ya timu ambazo zilikuwa za mashaka mashaka, lakini waongezea uwezo makini marefari walikochezesha ili wasio na dosari za kwenda kwenda kwenye kamera mara kwa mara. Hili ni mafanikio, lakini inatupa sifa kama nchi kwamba ukileta mechi hapa ya ngazi yoyote, michezo hapa itawafanya hata wachezaji wa timu hizo na viongozi wao kuridhika kwa matokeo yote yatakayotokea. Na hivyo wakati huu tumejenga mahusiano mazuri na CAF, shirikisho la mpira barani Afrika, FIFA, shirikisho la mpira duniani, wametuletea mashindano mengi. Tunatarajia sasa tutapata mashindano mengi sana Tanzania. Na nipongeze Mheshimiwa Rais wa CECAFA, Mheshimiwa Wallace Karia, huyu ndio rais wa CECAFA, na alipokuwa anapanga pango kununua makamera na pamoja na screen TV za VAR, unaanza na nani? Tunaanza na rais bwana, sio tuipokea. Hongera sana Mheshimiwa Karia, rais wa CECAFA, Kwa shirikisho lako kutuletea mitambo mingine ambayo itatumika kwa mazoezi au kufundisha marefari wetu, si tu wa Tanzania lakini wanachama SCAFA kuja kujifunza namna ya kutumia VAR hapa kwetu Tanzania. Ligi yetu inakomaa, Azam inaimarika. Tumepata heshima ya kuendesha kombe mashindano ya AFCON mwaka 2027. Jitihada za awali marais wetu watatu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa William Ruto Kenya, Mheshimiwa Museveni, hawa walikaa pamoja wakasema sisi tuna uwezo wa kuendesha mashindano haya kwa wenyeji wa mashindano haya, tukafanikiwa. AFCON inakuja kuchezwa Afrika Mashariki kwa ushirikiano na hizi nchi tatu. Sasa ndani ya nchi tatu kuna lile fukuto la wapi unaweza kupata viwanja zaidi. Sasa huo ni mpango wa nchi na nchi. Sisi Tanzania tuna fursa nyingi. Kwanza tuna viwanja vingi, tunaweza pia kuendesha michezo miwili mitatu kwa wakati mmoja, na hatuna shida, tunaonyesha michezo yote kwa sababu tuna Azam Media Limited ina uwezo wa kuonyesha zaidi ya kiwanja kimoja. Naona faida ya Azam hiyo, naona faida ya Azam inachangia sifa ya AFCON kuchezwa Tanzania, kwa sababu tuna uwezo wa kuwaonyesha wote na huko wanakotoka, kuonyesha mechi yao. Hata kama tuipeleka Songea uwanja wa Majimaji wataona. Hata kama tutaamua kwenda kucheza Majimaji Stadium, tutapeleka makamera yetu, sio pale makamera yamejaa kwenye ile gari, tutalipeleka letu huko huko, litaonyesha tena kwa kamera 20 20. Kwa hiyo tunajiandaa kwa VAR, inatuongeza sifa, ongezeko la mitambo, kamera inatuongezea sifa, na kwa hiyo Azam Media Limited, nyie ni wadau wakubwa wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mmeonyesha dhamira, mapenzi ya kutuunga mkono wakati wote serikali yetu katika maboresho ya sekta ya habari. Mmefanya kazi kubwa kwenye michezo, mnadhamini udhamini mkubwa sana, mdhamini kwenye sekta ya habari, lakini pia maboresho ya viwanja vyetu kwa kutuletea taa. Mnaendelea pia kuonyesha nia ya kufanya maboresho kwenye viti vinavyozunguka viwanja. Moja kati ya jambo alilosema rais wetu wa shirikisho la mpira wa miguu ni kwamba viwanja ambavyo havina viti vya kukalia washangiliaji havitaonyeshwa. Sasa na wao wamenigusa, wale wamenipiga mkwala hapa hapa na mimi niko hapa. Sasa mimi wangu wa viti nitakupata. Kwa hiyo Azam Media mmetufikisha mahali pazuri. Baada ya kuwa mmejenga uwanja wenu, wengi wamejifunza pale kupata uwanja. Tanga kupitia shirikisho wamejenga uwanja, uwanja mwingine huko Kigamboni mzuri. Halmashauri zetu tunajenga uwanja KMC, nimeona nilipoona kwa mara ya kwanza nikafanya Azam.